Akizungumzia tukio hilo, mwalimu mkuu wa skuli ya Dimani Kesi Mwinyi amesema wamelazimika kuwatoa wanafunzi madarasani na kuwaweka sehemu za wazi kutokana na madarasa kuingia viwaviwavi, hali iliyosababisha wanafunzi kuwashwa na kuvimba mwili, ambapo wanafunzi wa skuli hiyo wameomba kupatiwa dawa ili kuangamiza wadudu hao, kwani wamekuwa wakiwaathiri wanafunzi na kukosa masomo. Mkuu wa wilaya Magharibi B ndugu Silima Haji ameiagiza idara ya kilimo kushughulikia tatizo hilo kwa kutia dawa katika maeneo yaliyoathiriwa na viwaviwavi na maeneo mengine ili athari zisiendelee kutokea.
Wanakosa masomo kulingana na hiyo hali ambayo umezungumza. Wanapata baadhi ya vipindi, vipindi hawavipati. Sasa hili ni tatizo, lazima tulione kwa sote, taasisi zinazohusika tuchukue hatua kwa ajili ya kupiga dawa. Sasa watu wa kilimo nafikiria ni wahusika wa swala hili, kwa hiyo lazima tujitahidi ili swala tulifanye kwa haraka, ili wapigiwe dawa hawa wadudu waondoke, vijana waendelee kusoma.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya Magharibi B Silima Haji amesimamisha ujenzi unaoendelea katika eka ya Bi Ulaya Suwesu katika kijiji cha Nyamanzi kwa kutofuata sheria zinazosimamia ardhi.
Watu wakulima watalima wapi? Sasa hapa nasema na mimi kwamba swala hili haparuhusiwi kujengwa hapa mahali, na tunasimamisha ujenzi. Mtu yoyote anaendelea na ujenzi hapa sasa hivi, basi mtaturipotia na tutachukua hatua.
Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi, Farhat Sheha.